Good morning, my fellow people, my Kenyans. This is Afande Deeno na tuko in the heart of Mukuru kwa Njenga, na ndani ya Mukuru kwa Njenga tuko na soko inajulikana kama Wape Wape, soko yenye na supply mboga mitaa za Buruburu, Umoja, Donholm, Tasia, Pipeline, South B, South Z pale Bellevue, si ndio? It's one of the biggest market hapa Embakasi South. Na shughuli leo yenye tumeamkia ni wasee wetu wa Kenya Power wamekuja mtaa, na huku mtaa kuna kuanga na illegal connection, tunazitanga illegal connection, na raia wa mtaa huku wamesema wanataka kula na Kenya Power, na kama kawaida unajua vitu kama hizo zinakuanga ni illegal, na huwezi kuwa unakula sahani moja na babako. So community lazima wajue, wakae wajue venye watakaa, lazima wajue venye watajituma juu enyewe illegal connection can lead to it's a criminal offense and it take you to court. Itakukalisha huko miaka kadhaa, kama ni maganji utalipa maganji kiasi. Ukiangalia kwa ground utaona hizi ndio zile waya, sijui ni Raia Power and Company, Raia Power and Lightning Company ama tutahitaje, lakini shughuli Mukuru kwa Njenga na kwa nyingine mbaya nyingine genje. Hizi ndio stima zinaenda kuangaza zina supply huku. Utasikia mavijana wakiclaim hivi ndio wao kula, but mimi niko sure shughuli ni nyingi, makajana wanaweza kula, but ninajua leo security lazima ikuwe tight sana huku mtaa juu stima kitu ya kwanza imepotea, na stima ikipotea kama kawaida wasee unyambisho, si ndio? Kama hakuna light inachangianga sana security usiku, na mtaa za Mukuru kwa Njenga ni mtaa zingine za kwa genje sana, mtaa zingine za kwa noma, na if at all wakikosa kukua supplied na stima na power, a lot of shits do happen.
Baba yo, utaongea na sisi?
Na hiyo ndio shughuli ya leo. Hivi ndio shughuli raia wameamka wakapata kuko, si ndio?
Hakuna jambo lolote huku, ni kutengeneza hiyo barabara ya ndani.
Aha.
Hiyo miti itang'olewa tu na barabara irudi kuwekwa murram na iwekwe na kabro, ndio wakati fire engine inakuja inaweza kuingia wakati wa maafa ya moto.
Aha. Aha. Mhm. Kweli kweli.
Hiyo tu ndio shughuli tuko nayo, hatuna maafa wala nini.
Ehe.
Sio kubomoa vile watu wanasema.
Oh, watu
Hiyo ni mambo ya kuexaggerate tu ya uongo. Sisi hatubomoi,
Tukiwa kwenye pilika pilika zetu za
shughuli ni usafi mtaani.
ni usafi mtaani.
hapa kule, tumepatana na kijana mmoja bomba, kijana kutoka Mukuru kwa Njenga, wanamtanga pasta wa vijana. Halo, bora potea sana eh? Nakuja hapo kwako. Niaje maji?
Wabie, happy New Year to you.
Happy New Year. Hii mwaka tujapatana bana.
Bana jo.
Shughuli imekuwa gani na gani?
Watu hapa ghetto, shughuli zinaendelea za kunda rodi. Ukichomeka gari ya kuzima nare inaweza ingia hadi choche isaidie wasee.
Labda raia wa kawaida hawezi elewa kitu kama hiyo.
Kuna watu wanaona kaa ghetto inaenda, lakini si ghetto inaenda. Ni rodi zinatengenezwa kama venye unaona wale watu watatu walibania kejani hadi kudedi. Moto ikishika unapata keja zinachomeka mingi sana. Saa rodi inatengenezwa ndio upate kama ni nare imeshika gari inaweza kuja direct ifike kwa scene na iokolee wasee.
Na leo tuko na senior chairman mwenyewe Bazenga amelea makajana, Bazenga amelea familia mingi, na yeye taka kuona kijana akipotea.
Hivyo ndo kuko.
Wacha tujue majina zake kidogo na tuambie nini endelee leo. Ni aje mzee?
Mzuri sana.
Anakuchanga nani?
Ya, kwa majina naitwa Peter Nunu, senior chairman Mukuru kwa Njenga na pia assistant Peace Community Embakasi South. Kwa wakati huu kinachoendelea mahali hapa ni kufanya usafi katika mitaa yetu na sana sana juu ya zile janga zimetokea. Since last year but one, nimepoteza katika area yangu watu tano katika janga ambayo ni ya moto, na hivi majuzi tulipoteza watoto watatu ambaye ni familia moja, na katika hiyo hali ni juu ya ile congestion katika feeders zetu vile zimekuwa congested juu ya mambo ya mavibanda kwa zile ziko barabarani na mambo ya hii vikingi ambazo za stima ambayo ni poles ambazo hazifanyi kazi, na pia kuna hizi manholes ambazo zimewekwa katikati ya barabara ambazo pia imekuwa kizingiti wakati engines za fire brigades kiingia na unakuwa ni shida. So katika hili janga la moto imekuwa ni shida, ndio sababu tumeamua tusafishe mitaa yetu ili at least tuwe in case of any fire tuko na access ya kuingia na kuhakikisha kwamba ule moto tumeuzima.
Thank you, thank you. Kuna mavijana labda wamekuwa wakikulia kwa hii illegal connection ya stima na sasa hii labda wanahisi biashara yao imeguzwa. Kama mzazi unaweza advise vijana au vijana aje?
Mimi kama chairman wa area, kuna vijana wangu wengi sana wameathirika, especially kwa upande wa soko, sababu wale wote walikuwa wanauzia katikati hizo feeders sasa hii hawana mahali pa kuuzia, ijapokuwa tumeahidiwa kwamba kuna mahali wataonyeshwa kuuzia.
Hao ni upande wa soko. Tukiingia upande wa watu wa maji pia wameathirika, sababu kama stima hakuna, hakuna vile tunaweza pata hii maji kwa sababu there is no way they can pump the water. And number two, pia kwa wale ambaye wanafikia wanatumia hizo stima pia ni shida, sababu already stima imekatwa. So kwa vijana wangu ambaye ni wanajuzi ambaye katika ofisi yangu kuna wale wengine ambaye wanapitia kupata usaidizi katika ofisi yangu, kwa saa hii wamekuwa wameachwa katika hali ambayo haieleweki, sababu biashara zao zimeharibika kwa wakati tunapozungumza. Yes.
Tukiongelea mayouth na kazi, sasa tumeingia 2025. Uko na advice gani ama unaambia mayouth wafanye nini? Kwa for example, kuna youth organization huku mtaa, tuko na CBO na mavijana wengi labda wanaweza kuwa wanataka hata mashine ya car wash.
Kwa upande wa vijana vile nimesema ni kwamba ni vizuri vijana ambao ni vijana ambao ni wetu wajaribu kujiunga na all the CBOs. Wakiwa katika CBOs ndio sana kusaidika, kwa sababu county government iko pale ili kapate kusaidia vijana wanapokuwa wamejiunga pamoja. Kuna miradi mingi inakuja NGOs na pia ile ya serikali ambao pia wanaweza kusaidika ikiwa tu wamejiunga, kwa sababu individual ukiwa peke yako unaweza kusaidika. So vijana na wajaribu kuwashawishi kwamba wajiunge na CBOs. Any CBO, iwe ni garbage collection, iwe ni boda, iwe hata iwe ni ya kusafisha mitaa, na hata katika maplots kuna wale wamepeana garbage collection, wanaweza kuwa tu wameungana pamoja na watapata kitu ambayo ya kujimudu kimaishani.
Asante sana, asante sana. Parting shot tukimalizia, utaambia nini watu wako wa Mukuru kwa Njenga na Imara Daima at large?
Aya, at large kwa Mukuru kwa Njenga nikicombine na Imara ni kusema kwamba what is happening in my area, it is not a demolish. Ni kwamba hakuna manyumba ambayo inabomolewa kulingana na vile mfumo inaendelea. Ile iko ni kwamba tunasafisha hii mitaa. So let us be patient and wait for the Kenya Power wamalize ku uplift these posts zao. Then from there tutaanza kujua what is next, ili ya kwamba maisha yaendelee. Maisha itaendelea, lakini hakuna ubomoaji ambao unaendelea mahali hapa. Kama kuna maneno kama inasemekana kuna ubomoaji, hiyo haijafika katika ofisi ya administration. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana, tumeshukuru.
Moto mingi ya kwa Njenga ikumbuke kwamba mostly asilimia 65 kutokana na illegal electricity connections.
Information imekuwa loud and clear. Thank you so much.
Ingawa kuna zile za candle, kuna zile za madhara ya kawaida kama ajali ya kawaida, but mostly moto za Mukuru kwa Njenga zinasababishwa na stima ile haramu. Na hili jambo limezungumziwa kwa vikao kadhaa, na tumeambia Kenya Power kwamba warudishe transformers na watuwekee stima ambayo inafaa. Mukuru kwa Njenga mioto inatokea kila wiki kama sio kila siku.
Tukiongelea mambo ya illegal connection, kuna mavijana wanaamini hapo ndo wanakulianga na labda sasa wanasikia wameguzika. Kama jamaa unatetea haki za watu, kama jamaa unatetea haki za kampuni na haki za mtaa, unaweza ambia makajana aje?
Mavijana najua stima ikiwa hapa ambayo ni halali, wengi tutafaidika, kwa sababu najua tumepoteza mavijana kadhaa through electrocution ambao walikuwa wanauza stima hizi za haramu, na wakati maisha inapotea si vyema, na inapotea kwa sababu ya hiyo stima haramu. Hata hapa nyuma ambayo tunazungumzia hapa tumetoa karibu mili 3 ambayo imepigwa na stima. Kwa hivyo tusifurahie kwamba stima tunajua hata ile maji ya kuiba inasaidia watu, hiyo stima ya kuiba. Hapa kuna kazi ni mingi, kuna mpangilio ikiwa vijana watapata kazi mingi sana, kwa sababu utakuwa na car wash, utakuwa na mambo ya garbage collection. Sasa hii nimetoka kuangalia ile dump site iko pale ambayo imeajiri vijana wengi wa mambo ya garbage. So kila kitu iwe na utaratibu.
Leo shughuli ni gani huku Bwicho?
Huku tunang'olewa vikingi, ati juu ya barabara itaikwe magari zipitie kuchomeka, but tunaona hakuna haja.
Hakuna haja sasa na kuchomeka. Mbona unaona hakuna haja?
Si sasa wakitubomolea vikingi stima, si pia tutakaa kwa giza? Haja gani? Si watuachie tu hivyo.
Sistima Kenya Power wataleta.
Ni sawa, wakiamua utuletee ni sawa, hatuwezi kataa, hatuwezi kataa, tutangoja tu watuletee hizo mavikingi, lakini si wasai wasitoe, tutakaa kwa giza na tutaumia.
Mboga tutakuwa tunakuja huku soko.
Ukisema unaumia mnaumiaje?
Watoto kusoma, si wenyewe wamama kufanya makazi kwa manyumba, unaona hivyo tu.
Lakini ni legal connection hii. Si unaona hata mwenyewe ni legal connection.
Sina mengi.
Lelo unasemaje?
Ah, mi sina mambo.
Hauna mambo.